Maji, umeshaisikiliza Single Boy ya kwake Harmonize? Kama bado hujaisikiliza, tafadhali kaisikilize, alafu uje na maoni yako hapa ukinambia ngoma umeionaje, kali ama ameboa Makonde? Maana wadau wana yao wanayafunguka kwa social media, lakini pia kitendo cha dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, kushindwa kabisa kujizuia na kushow love ya kutosha kwenye hii ngoma kumeibua stori za hapa na pale, huku wengi wakihisi kuna jambo halipo sawa hivi, na yote tu ni kwa sababu Esma ameshare video akiwa na vibe na kufurahia ngoma ya Harmonize ya Single Boy ambayo aliachia rasmi siku kadhaa zilizopita, na vitu ni vingi mno kwenye mitandao ya kijamii. Esma alishare kwenye ukurasa wake wa Snapchat, lakini pia hata kwa Insta story yake ameshare akiwa anaimba hii ngoma. Of course mnafahamu Esma ameshatendwa sana so baby pia ngoma imemgusa. Ukiacha hivyo pia Esma, nakumbuka kuna moja ya interview aliwahi kufunguka na kueleza kwamba hana tatizo wala baya na Harmonize na kwamba huwa wanapigiana simu sometimes, hata umbea ukitokea Wasafi Harmonize humpigia na wanaujadili, huku pia akitia neno kwa kuongeza kwamba Harmonize tusichokijua kuhusu yeye ni mbea sana tu. Of course baada ya kile alichokifanya Esma kwa Harmonize, Harmonize akashare hiyo clip ya video ambayo anaimba Esma, kisha akaweza kusema do people look better when they are single, akamtagi kabisa Esma Platnumz hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa hili jambo limeibua story na kuleta mambo mengi mno kwa social media, wadau mbalimbali wakiyafunguka yale ambayo wanahisi ni sawa na sahihi kwa upande wao. Wapo ambao wamemtaka Esma awe tu kwenye mahusiano na Harmonize na vitu kama hizo, lakini pia wengine wakadai WCB Wasafi wanataka kuzima kiki ya ngoma ya kwake Alikiba ambaye ameachia, na ndio maana basi wanajaribu kuinterrupt kwa kufanya vitu ambavyo watu wataanza kutake tension na kusahau kwenda kuangalia ngoma ya kwake mfalme wa Bongo Flava Ali Slay Kiba. Sasa wadau mbalimbali wameyatoa maoni yao hapo kwenye ukurasa wa Harmonize baada ya hicho alichokifanya Esma, na nakwenda kuyasoma maoni yao wadau, lakini pia muda huo huo na wewe uliyetenga muda wako na kupa fursa ya kutoa pia maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa mimi nitapita hapo kuyasikia maoni yako. Of course kuna shabiki alitia comment akasema huyu dada hii wimbo ameimba kwa hisia mno na hata sijui nini kimemkuta mwe dunia hii. Sasa huyo anaeleza vile expression ya Esma ilivyoonekana ndani ya hii clip ya video ambayo ameimba wimbo wa Harmonize, akidai ameuimba kwa hisia sana na huenda kwa sababu anapitia same situation na ndio maana imemgusa kinamna hiyo. Kuna wanasema ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukazani huyu ni Esma Platnumz, ila ukiangalia kwa makini zaidi utagundia ni yeye mwenyewe amerudi kundini. Wadau wana maneno, wanaona kama Esma anaanza kumsaliti kaka yake hivi kwa sababu tu ya show love na support ya kutosha kwa Makonde Harmonize Konde Boy Mjeshi. Anyway, kuna mwingine pia ametia comment akasema he, dada anapenda sifa huyu, kafanya kusudi tu azungumziwe. Jamani, jamani, watu wasishow love na support kwa watu eti wanatafuta tension. Jamani, this real. Kuna mwingine amesema ni macho yangu au naota? Huyu anauliza kama ni kweli hicho anachokiona ama ni anaota tu ndoto hivi, maana ni kitu ambacho wengi niseme tu hawakukitarajia na ameona ajabu sana, na wanaongea vitu vingi sana kwa sababu hicho sicho walichokiexpect. Na labda niseme tu watu hawakuwa wanamfuatilia Esma. Mimi nimekuwa nikipita sana kwenye ukurasa wake wa Snapchat, lakini Instagram yake, na amekuwa akicheza sana ngoma za Harmonize, labda tu kwa sababu Harmonize huwa haposti kuriposti kile anachokifanya Esma, ndio maana wengi hawajui. Lakini kuna mwingine anasema sio Esma tu anasikiliza, hata Mondi anasikiliza.
Huyo sasa katia kuongeza nyongeza ya neno akidai hata Diamond Platnumz huwa anazisikiliza vizuri ngoma za Konde Boy na kuzivibe pia. Hehe. Anyway, tuendelee na comment. Kuna mwingine anasema dada mtu mwenyewe hana hata shida, uwakute wale machawa ambao hata udugu na Diamond Platnumz hawana wanavyomsema Harmonize na nyimbo zake. Juma, hebu njoo umuone BFF wako anavyomsapoti Konde Boy. Sasa huyo kashindwa kujizuia, imebidi mpaka amuite Juma Lokole ambaye ni mtu wa karibu sana wa Esma, lakini pia crew nzima ya WCB Wasafi, akidai amewasaliti na ana show love kwa Makonde. Anyway, kuna mwingine anasema Harmonize si ngoma umeua kaka, acha tu Esma I support. Kuna mwingine anasema Harmonize na kuona mbali mno mno mno. Kuna mwingine anasema Konde kamchukue huyu alafu kila ndege awe shemeji. Sasa kila ndege ni nani? Hili ni jina ambalo Baba Levo humpa Harmonize. Sasa sijajua kama yeye pia anaitwa hivyo hivyo. Watu wana makasiriko na wanamwambia Harmonize afanye juu chini awe kwenye mahusiano na Esma, kuwaua maini na midomo wale ambao wamekuwa wakiona kama Harmonize amelost hivi, amepotea hivi na haeleweki hivi, na waache kumponda na labda wampende. Sasa imagine couple ya Harmonize na Esma inakuwaje hii kitu? Hivi kweli hata tu kwa kuimagine mbona inakataa hivi mimi kwa upande wangu, ila sijui kwa upande wako. Maoni ni mengi mno mpenzi mtizamaji kwenye hii issue, lakini kwa ufinyu wa muda mi nadhani naomba niishie hapo, lakini pia muda huo huo nikupe pia fursa wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi na hiki ambacho nimekusogezea. Nafurahi na kukushukuru sana kwa sapoti yako, kwa sababu mara zote inanipa nguvu ya kurejea hapa kuhakikisha na kujuza mengine ambayo unayapata tena kwa wakati sahihi. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, nitakachokushauri ufanye ni kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini hutakii kabisa pia kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa. Mimi sidhani kama kuna jambo lingine la ziada ambalo labda ningeweza kulishia na wewe kwa hivi.